Tumshangilie mkuu wetu wa mkoa. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Kamishna Jenerali mstaafu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kamanda wetu Tobias Andengenye, baba yetu, mzazi wetu, leo ni siku muhimu sana kwa vijana na hawa maafisa usafirishaji kuzungumza na wewe. Mkuu wa mkoa wewe, vijana hawa leo wamepata bahati, na mimi kwa niaba yao nikushukuru na kukupongeza sana kwa uamuzi wako wa kuamua kuzungumza na wanao na kuwasikiliza. Na kwa maana hiyo, mie sina maneno mengi ya kusema. Ulituagiza tuandae mkutano huu, tena ukiwa na majukumu mengi makubwa, na hapo ulipo upo kwenye majukumu mengine yanayokufanya utoke ukayahudhurie, lakini umeamua hautatoka mpaka uwasikilize watoto wako. Ninayo heshima sasa nikukaribishe baba mzazi wetu uzungumze na wanao. Karibu tafadhali.
Maafisa usafirishaji oye! Kigoma oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Kaimu Katibu Tawala, ndugu yangu Elisante Mbwilo, wajumbe wa kamati ya usalama na wakuu wa taasisi mliopo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mwenyeji, waheshimiwa viongozi wa sekretarieti ya mkoa, natambua uwepo wa Mheshimiwa Diwani wa Katubuka, natambua uwepo wa viongozi wa boda kutoka maeneo mbalimbali, lakini natambua uwepo wa afisa usafirishaji wote. Ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa leo sitaki iwe fomo sana, ndio maana huwa sivagi kofia hivi. Si nilijua sasa tunakuja kwenye kazi. Sasa kwenye kazi ukija na suti na tai tena utaharibu. Kila mahali pana silaha yake na pana namna yake ya kwenda. Pikipiki yangu tu imeharibika, ilibidi leo niingie na pikipiki ili kuungana nanyi, si ndio jamani? Sasa mimi kwa ufupi ninafahamu kwamba mlifanya kikao hiki na mkuu wa wilaya. Sasa sitaki kupuuza nafasi hii ambayo nimeitamani muda mrefu. Mnaonaje kwa uwakilishi? Kwa sababu nimeambiwa nyie ni watu ambao mmejiorganize kwenye maeneo tofauti tofauti, au sio? Pengine kupitia uongozi wa hayo makundi yenu kutoka maeneo mbalimbali mlikotoka, mnaonaje nisikie moja kwa moja kutoka kwenu? Najua ndio Mheshimiwa DC mlimwambia na aliniambia, hakupuuza, lakini pia ningependa kusikia kwa sauti ya mwenye msiba mwenyewe.
Mwenyekiti wa shirikisho la wamachinga mkoa wa Kigoma, pia ni mwenyekiti wa kijiwe cha bodaboda Mwanga Center Ruba. Kwa heshima na taadhima, meza kuu na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, naomba nifikishe machache tuliyozungumza tarehe 29 mwezi wa 12 2024 katika ofisi ya CCM mkoa wa Kigoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tuliitwa ofisi ya CCM mkoa, tuliitwa vijana mbalimbali. Baadhi ya bodaboda walikuwepo na wengine hawakupata kuwepo, lakini waliwakilishwa. Yapo mazungumzo tuliyozungumza na yapo makubaliano tuliyokubaliana. Makubaliano ya kwanza tuliyokubaliana tukiwa CCM mkoa, polisi wanakamata pikipiki holela.
Na hili ni kweli mheshimiwa, hatuwazingishii, ni ndugu zetu, tunasaidizana mambo mengi. Tuliwaomba waache kukamata pikipiki wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Hili bado liliendelea kutokea. Na baada ya hapo tuliomba tusaidiwe kupata leseni kwa wale ambao hawana leseni. Ila bahati nzuri ama bahati mbaya, tulipomaliza kikao kile pale CCM, nadhani baada ya wiki moja lilitokea lililotokea tarehe 9 mwezi wa kwanza 2025. Kwa kweli halikuwa zuri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi binafsi hawa vijana wananifahamu, sio kwamba wengi ni wageni, wanafahamu kama nyumbani ni hapo Mwembengoma Udimarashi. Mimi sikuwa najua chochote, maana nilala kijijini huko kwenye mahindi, wako wakuu wangu hapo wanafahamu. Na kale kapikipiki kangu huwa nakuja nako kwako, kako pale kwa Mheshimiwa Makungu, kamekaa pale. Kwa kweli niseme tu kweli, na mimi siku ile nilipata vibao, wala sio siri. Sisi tukuombeni jamani, hawa ndugu zetu tukisema tuwapuuze, tunakumbuka tulikotoka. Wakina Afande nayo wanajua walivyokuwa wakitusaidia huko nyuma. Hata wale wenzetu waliokuwa wanatumia shortcut ya maisha, sisi wenzetu kwa wao mabwana walifika sehemu wakasema sasa basi. Nadhani mnajua Kigoma ilivyokuwa, ilikuwa ni zaidi ya Kibiti. Huo ndio ukweli. Baada ya hapo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba nisiwamalizie uhondo hawa jamaa, hawa ndugu zangu, na watazungumza kile ambacho nimekisahau. Naomba kuwasilisha. Asante.
Wanatukamata, yani ukamataji ambao mpaka tunashindwa kuelewa. Wanakuja upande wa leseni, tunajua kwamba ni operation ya leseni, tunaelewa ni leseni. Waikutu na leseni wanahamia kwenye elementi, waikutu na elementi wanahamia kwenye bima, waikuta kwenye bima huko vizuri wanahamia kwenye stika, waikuta kwenye stika huko vizuri wanahamia kwenye pikipiki, wanaangalia mazingira ya pikipiki jinsi yalivyo, mpaka tunashindwa kuelewa ni watu wa namna gani. Pikipiki unaweza ukakuta kwa wiki unakamatwa hata mara tatu. Mimi walishawahi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi pikipiki yangu kwa wiki nimekamatwa karibia mara 4, mpaka anafika sehemu najifikiria, mbona site mira mnaniambia site mira nimeweka, shida nini tena? Ukiwa na elementi wanakuuliza sasa elementi moja unayo, nyingine ya abiria hapa iko wapi? Maana yake wanataka elementi tatu. Waikuta wanataka elementi mbili, waikuta na elementi tena unazo, wanahama. Kwa mpaka tunashindwa kuwaelewa ni watu wa namna gani. Mpaka inafika hatua wakishaona umekamilika vizuri, wanaingia na hoja nyingine kwamba hivi una hata 20,000 hapo tukuachie. Sasa tunashindwa kuelewa.
Kero ya kwanza ni jinsi gani polisi wanavyotumia vibaya kutukamata sisi bodaboda. Cha kwanza, wanakaa sehemu hatarishi na fimbo. Ukipita bodaboda wanakupiga fimbo mgongoni, unadondoka chini, wanakukamata. Ni kuhusu faini kule Central. Central pikipiki faini yake ni shilingi 10,000. Lakini ukiuliza bodaboda iliyotoa 10,000 sidhani kama mtapata hata moja. Faini yake inaanzia 70,000.
Masikitiko yangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa katikati kumekuwa na uongozi ambao usiofahamika. Kuna uongozi unayojiita kwamba yeye ni bodaboda kiongozi wa mkoa. Sasa ukiuliza boda mkoa, mkutano huo uliomchagua umefanyika wapi, majibu unashindwa kuyapata. Na huyu kushirikiana na jeshi la polisi. Sasa katika katiba ya nchi tunashindwa kumwelewa. Je, jeshi la polisi na majukumu ya kumteua bodaboda wa mkoa? Mbona nafasi hizi ziko kikatiba na ni haki yetu sisi tuchaguane nafasi ya mkoa, nafasi ya wilaya, pia hata kwenye makata tuweze kufahamiana sisi kwa sisi. Umeona? Kwa hiyo mkuu wa mkoa, siwezi kuongea mambo mengi, wenzangu watakuja kuongea. Naomba nifikishe ujumbe wangu huo. Ni kero, huyu kiongozi ameshakuwa kero, kero, kero mno.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Tobias Andengenye na viongozi wengine wa taasisi mbalimbali walioko katika kikao hiki kwa kututambua umuhimu wetu na uwepo wetu katika Mkoa huu na kutaka kutambua changamoto zinazotukabili. Nianze kwa kusema muhtasari huu utakuwa na mambo makuu mawili, nayo ni kama ifuatavyo: mahitaji yetu binafsi na changamoto zinazotukabili. Tuanze na mahitaji yetu binafsi. Sisi bodaboda mkoa huu tunaomba tupatiwe nafasi au eneo tutakaloweza kujenga ofisi yetu, kwa sababu mkoa huu hauna ofisi ya bodaboda. B, tunahitaji kuchagua viongozi bora wenye weledi watakaoweza kusimamia kila kitu na kila jukumu tutakalowapatia, na watakaa na kukubali kuitumikia ofisi hii tutakayoijenga. Hayo ndio mahitaji yetu. Zifuatazo ni changamoto zinazotukabili mheshimiwa. A ni utii wa sheria barabarani, B ni utaratibu wa ukamataji. Tuanze na utii wa sheria barabarani. Unakuta sisi bodaboda tunaambiwa tuvae kofia ngumu na tufunge saiti mira na kadhalika. Katika kutekeleza agizo hilo unakutana na askari wamebana kwenye pikipiki, ikiwa wao pikipiki yao ina saiti mira moja na huenda mmoja ndo kavaa kofia na muda mwingine wao wote wawili hawajavaa kofia. Sasa je, tutatekeleza vipi maagizo hayo wakati sheria hizo? Tutatekeleza vipi maagizo hayo au sheria hizo ikiwa wao wenyewe hawazitekelezi? Changamoto ya pili, utaratibu wa ukamataji, na wenyewe ni kama ifuatavyo. Unakuta askari anakamata pikipiki kwenye taa za barabarani au zebra. Sisi tunapofika pale kukuta askari wapo maeneo yale au sehemu ile, hatuwezi kusimama ili watu wavuke. Matokeo yake ndo ajali zinapoanza, na nitavunja utaratibu ule uliowekwa pale kwa kuhofia kukamata. Changamoto nyingine ni kuhusu ulipaji wa faini. Unakuta umekamatwa kwa kosa la helmet, unaenda kituoni kwa niaba ya kulipa faini ulioambiwa. Leo hatuwezi kutoa pikipiki, utaambiwa leo hatuwezi kutoa pikipiki, njoo. Hiyo ni Alhamisi mpaka kufika Jumatatu kuna gepu la siku 4. Pikipiki hiyo ni ya mkataba, kila siku napeleka pesa. Siku hizo ambazo nimeambiwa pikipiki itatoka kituoni, nitatoa wapi pesa ya kumpa tajiri? Hapo ndo tunapopokonywa pikipiki na mabosi zetu kwa madai ya kuwa tumeshindwa mkataba. Tunaomba mtusaidiwe katika hili mheshimiwa, na hiyo imekuwa ni changamoto inayotusumbua. Jambo lingine ni changamoto nyingine ni askari kukamata pikipiki kwenye parking na vitendea kazi. Wakifika kwenye maegesho hayo huwa wanachukua pikipiki ruhusa ya na wakikuta umeroki wanavunja roki, wanaondoka nayo huku wakiwa wamevaa nguo za kiraia. Utaratibu huu unatuumiza sana mheshimiwa, kwa sababu hadi wezi wamechukua fursa hii kutuibia vyombo vyetu kutumia utaratibu huu walioweka wao wakuja na nguo za kiraia. Wanakuja kwenye maegesho yetu na kudai wao ni askari, wanavunja roki na kuondoka na pikipiki. Tusaidie katika hili mheshimiwa.
Nenda pale kituoni, onana na OCD, utalipa pikipiki yako. Akasema tena na mimi nachukua namba yako na mimi nikupe namba yangu ili baadaye utakapofuatilia kule nikuulize umefika wapi. Sikufanya kosa. Jumatatu nikaenda kwa OCD, naambia nimekuja kama alivyokuambia RPC. Naona napigwa machenga tu. Wananiambia mara nenda utakuja lini. Na mimi sikufanya kosa, nikampigia RPC wangu nikamwambia, mkuu, ulichomwambia OCD hakijatendeka. Kila nikienda kudai ile haki napigiwa machenga tu, machenga tu. OCD RPC ananiambia wamekwambia hivyo, ngoja nimpigie alafu nakupa majibu. Anampigia, wanaongea wanavyojua wao, RPC hanipi majibu. Sasa nimeendelea kufuatilia kwa muda mrefu. Sasa mimi nazidi kuumia. Mimi nilikuwa ni bodaboda, nasomesha watoto, kwa sasa hivi wamenirudisha kiuchumi, nipo nipo tu. Sasa nimesema ngoja hapa, kwa vile huyu RPC na yeye nilishamuweka sasa, wapo miongoni na wale, bora niende kwa mkuu wa mkoa naye nimlilie shida zangu, labda atanisikiliza na yeye. Asante.
Kwa jina naitwa Saidi Huseni, ni katibu wa kituo cha bodaboda mtaa Mlole Mgatutu.
Mimi kero yangu ni moja na nataka unijibu swali langu moja. Askari anapokuja kukamata chombo cha usafiri, je, anaruhusiwa kukifanyia patrol kile chombo ambacho sio chake au sio cha serikali?
Stendi. Pale kijiweni kwetu sisi tuna mlezi ambao ni askari traffic, anaitwa Fade Saidina, yuko pale. Pale tunapokuja kukamata askari wanakuja kukamata pikipiki kijiweni kwetu, sawa, ni sawa, ndio sheria inavyoelekeza, lakini sisi kama viongozi wa vijiwe inatakiwa taarifa tuwe nayo. Kwa mfano kama mimi pale kijiweni kwangu ikitokea kuna operation na waga napata maelekezo, na pia vijana wangu waga nawaambia fungeni site mila, na kweli wote waga wanafunga, na elementi pia baadhi yao waga nakuwa nazo. Hivyo basi pale polisi wanapokuja kukamata pikipiki kijiweni, mimi kama mwenyekiti wa kijiwe na pale kuna mlezi wa kijiwe, haina haja inafikia hatua mpaka watu wanavunjika miguu, wanakuja na patrol pale, wanakuja na bogino, wanakimbia, wanasambaa. Hapana, kwa sababu ili swala tushalilazimisha na tayari hapo viongozi tupo kama sheria ilivyoelekeza, kila kijiwe cha bodaboda kiwe na mlezi. Hivyo basi sioni haja tena kama zamani polisi wanakuja kijiweni watu wanasambaa, polisi wanakuja kijiweni watu wanakimbia, miongoni mwao wengine wanavunjika miguu, kuna wengine pikipiki zao zinaharibika kuangukiana na nini na nini na changamoto zingine. Hivyo basi tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa sababu sisi ni wenye viti wa bodaboda mkoani hapa na tunafahamika na tunatambulika pia, pale inapotokea askari polisi wanakuja kukamata pikipiki wale, na sisi niseme ni kitu kimoja, kwa sababu sisi ni maafisa wa usafirishaji na wao pia ni askari, tunasapotiana hapo. Kwa hiyo sisi hatuna kitu kikubwa kusema kwamba tuna bifu na polisi au tuna shida na polisi, hapana. Endapo watenda sawa na hizi changamoto tunazozitoa sisi, wala swala halina shida. Mwenyekiti, sisi wenye viti tupo. Mwenyekiti wa bodaboda stendi mpya na bango ya simu Central ipo, na pia kituo cha polisi stendi mpya na bango ya simu ipo. Kwa hiyo mimi sasa nabaki na dili na mlezi kwamba hapo kijiweni kwangu, eh bwana, vipi hapo, mbona kuna watu wana side mirror? Mimi nawaambia vijana wangu fungeni side mirror. Endapo hawajafunga side mirror, mimi nitamwambia mlezi wangu wa kijiwe hapa na bodaboda kadhaa, watatu, wanne au watano ambao hawajafunga side mirror. Hivyo basi naomba support yenu kama askari. Mlezi wa kijiwe atajua operation, yani zile gari za polisi kwamba ni nani ambao wanayo. Kwa hiyo ile gari itakuja pale, watashirikiana na mimi mwenyekiti wa bodaboda, tutamkamata huyo bodaboda tu, na kuanzia hapo utaratibu utaenda vizuri. Kwa hiyo mimi sina mengi nayo kusema naponda polisi au vipi, hapana.
Mtu anatoka kwenye gari kikaa anakanyagwa kichwani, anakandamizwa chini. Kwa nini wanafanya hivyo? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kero nyingine moja anaitwa Anodi. Lazima jambo hili nikufikishie kabisa. Anodi huyo mtu ni kero sana katika mkoa huu wa Kigoma. Kero mno, kero sana. Kila akipita anajinadi anasema yeye anaitwa Pande Anodi. Lini Anodi akawa askari? Tusimuone.
Ilikuwa na kosa la kulipa faini ya shilingi 10,000 yenyewe kwa jinsi ilivyochukuliwa na kutupwa kwenye gari imeenda kupata uharibifu wa shilingi 200,000. Sasa ugomvi wetu usiwe na vyombo, ugomvi wetu iwe na watumiaji wa vyombo, ili hata kama pikipiki yangu imekamatwa, nikimalizana kuhusu kupewa elimu, kupewa adhabu na kadhalika, nisianze kuichukua kwenda kuipeleka kwa fundi. Niichukue pikipiki yangu kama haina side mirror nifunge, niendeshe, niendelee kula vichwa, ama sio jamani? Kwa hiyo tuondoe hisia, tufanye kazi kwa mujibu wa sheria. Vyombo kama ni vibovu vitakaguliwa, vehicle inspection report itatolewa, atakuwa shauriwa mtu kwamba katengeneze hiki na hiki ili pikipiki yako ikufae wewe mwenyewe, iwafae na abiria wako. Lakini tusianze kuadhibu pikipiki, tuwaadhibu wanaoendesha. Makosa huwa yanawahusu wanaotumia au kumiliki. Vyombo vyenyewe havina shida yoyote, maana haviwezi kwenda barabarani mpaka vipelekwe.
RPC ka. Lakini la pili umesikia RPC hapa. Tuna uhaba kweli wa vitendea kazi, lakini haijafikia mahali pa kuchukua pikipiki kielelezo kwenda kufanyia doria. Hakuna bima, hata kama ingekuwa ni comprehensive, ambayo hiyo pikipiki ikipata ajali itakayolipa kama pikipiki hiyo ilikuwa inatumiwa kwa kazi za polisi wakati sio ya polisi. Kwa hiyo vielelezo ambavyo vimekamatwa viheshimiwe, na askari atakayetumia pikipiki ambayo ni kielelezo kwa ajili ya kazi zake binafsi au zozote, sijui, lakini zamani kulikuwa na kuhaulisha kusikofikia wizi, conversion not amounting to theft. Yaani wewe ulichukua kielelezo ili ukaweke kituoni, alafu wewe umechukua umeenda kumbeba mkeo ukapeleka saluni. Yaani huko tunataka kuhaulisha kusikofikia wizi, ndio kuiba, lakini kwa nini ulibadilisha matumizi? Kwa hiyo ni lazima tuheshimu na tufuate sheria katika kufanya kazi zetu. Wamesema hapa, mimi nawashukuru. Hawa ni wadau wa polisi, sio mahasimu wao. Na bahati nzuri leo pia wamekuwa wakiongelea zile kubwa kubwa, zile 10, 20, 50. Kwani kuna mtu ameongelea habari ya mbili mbili hapa na moja moja? Haipo. Eh? Ah bwana wewe. Zile bukubuku hamna? Za kusalimiana nini, kupeana soda? Haya sawa. Ninachotaka kusema sasa, nafikiri mmenisikia maelekezo niliyowapa polisi. Waendelee kutoa elimu, waendelee kuzingatia utu kwenye utekelezaji wa sheria, au sio? Na kama ambavyo mmepokea hizi hoja tunazifanyia kazi. Kama kuna changamoto, nimekuja na ofisa wa NIDA, nimekuja na wa TRA kwa sababu niliambiwa kwamba hii changamoto ipo, na mtu wa VETA tumekuja naye. Tutaendelea kusukuma kuona wale wote ambao hawana kasoro kwenye maombi ya vitambulisho, michakato inaharakishwa. Hata kama hatapata kitambulisho, basi apate namba ya utambulisho, ama sio? Maana kikubwa ni namba ya utambulisho. Najua mnavyojisikia vibaya kuhusu suala la uraia. Niwaombe tu, mtu anayeweza kumaliza hilo ni nyie, kama tukiamua kushirikiana na vyombo vyenu. Mnao wajibu na nyie pia wa kulinda hizo ajira zenu. Mnaruhusu nyie ajira zote zichukuliwe na watu ambao sio wa Tanzania? Yaani walime kule kwenye mashamba na huku mjini waje wakamate bodaboda zote. Mnatakiwa kila mmoja sasa, ili zoezi hili liwe jepesi, awe mstari wa mbele katika kutoa taarifa, tuwajue wasiokuwa raia. Hatuwafukuzi, tunataka wafuate utaratibu za kuwepo nchini, ama sio? Hatuna kamata kamata ya kusomba watu kwa maroli na kuwarudisha mpakani, lakini tunataka kama kuna mtu ambaye ana haki anataka kufanya kazi hapa na sio Mtanzania, basi ajisalimishe kwenye mamlaka zinazohusika ili apewe utaratibu utakaomwezesha na yeye kufanya kazi, ama sio jamani? Ili ajira za wazawa zilindwe na wanaofanya kazi kutoka nje kama wanapaswa kufanya kazi basi wawe wamepata vibali ambavyo vinahusika. Sawa sawa jamani. Sasa nilisema kidogo kuhusu habari ya kuiheshimu hii kazi. Naomba nisisitize tena. Na hapa naomba mnielewe vizuri. Acheni kuendesha pikipiki mkiwa hamjavaa helmet. Nyie ni watu wa muhimu sana. Hamjui tu watu ambavyo wanapata shida mkiwaacha kwa sababu tu ya kutokuvaa helmet kwa dakika chache. Sisi tunaendesha pikipiki, mara nyingi safari zetu huwa ni fupi.
Na mara nyingi wateja wenu ni wale wavivu wa kutembea, sio kwamba hapo mnapowapeleka hawawezi kufika, nikiwemo mimi. Si unajua na mimi ni mteja mzuri wa pikipiki. Sasa ili muendelee kumbeba RC, basi msije mkamvunja miguu sasa hivi tena, na umri umeenda kidogo, kuunga itakuwa shida. Kwanza kwa sababu umbali wetu sio mrefu. Kwa nini tunakimbia namna ile kwa fujo? Twende tuvae helmet, tuendeshe kwa kufuata sheria, tupite upande unaoruhusiwa, ama sio? Na abiria wetu pia wavae helmet. Sawa sawa jamani? Wanasema hivi wazungu. Sorry. Ngoja niseme kwa Kiha kwanza afu tutafsiri baadaye. Better late in this world than earlier in the next one. Yaani bora uchelewe kwenye ulimwengu huu kuliko kuwahi kwenye ule ujao. Kuna mtu ana haraka ya kwenda kwenye ule mwingine. Sasa jamani, tupunguze mwendo. Safari zetu fupi fupi zile. Sisi tukitoka nyumbani hatujui tutambeba nani, lakini mbona huwa tunarudi na hela? Kwa sababu mtu anayehitaji bodaboda utakutana naye popote. Ukipeleka huyu wakati wa kurudi mtu atakupungia mkono, atapanda mwingine. Hatuna miadi na yeyote, lakini kazi ipo kwa sababu watu wanakimbizana na muda. Ama sio jamani? Na wakuwakimbiza ni nyie. Sasa msiwakimbizie kwenye ule ulimwengu ujao, waendeshe kwenye ulimwengu huu. Wana shughuli hawajamaliza bado. Ndivyo walivyoniambia nije niwaambie. La pili, vaeni nguo jamani, muwe wasafi. Kweni wasafi jamani. Isifike mahali mpaka tunataka kwanza kutafuta vitu vya kuweka katikati ya dereva na abiria. Sio jambo gumu. Unajua mimi ni ndugu yenu. Sasa si lazima nimwagike tu, au sio jamani? Si kama nyie mlivyokuwa mnamwagika. Kwa hiyo tuwe smart, kwa sababu kwa kweli hii kazi inatupa heshima mjini. Inatupa heshima kwenye familia. Tutoke pale, unakwenda kazini, unakwenda ofisini kwako, uko smart. Ama sio ndugu zangu? Lakini hiyo ni smartness ya mwili. Nyingine kubwa zaidi, visungura. Visungura vile vya, unajua ndugu zangu, sisi Waislamu tunaamini pombe ni baba wa maovu yote, au sio? Hadithi inasema hivi, mtu aliwekea pale vitu vitatu. Kama bwana Mungu ameagiza hapa katika hivi vitatu hivi wewe tumie kimoja. Hivyo vitatu, pombe, angalia cha pili, mwanamke, cha tatu kuna mtoto mdogo anatakiwa achinjwe. Sasa bwana, katika hivi vitu vitatu hivi, yani vyote ni vibaya, lakini umeelekezwa ufanye kimoja. Kwa hiyo wewe mwenyewe utaangalia kipi ndio nafuu. Jamaa akasema namchinjaje mtoto mdogo namna hii, amekosa nini? Hiyo hapana. Akaenda kwenye ya pili akasema, sasa mwanamke, sisi Waislamu tumeshaambiwa sio tu kwamba usifanye, ila usikaribie zina, hata kuwa karibu naye. Hii hapana bwana. Sio Kigoma, Kigoma sijasikia. Za bodaboda pia kuwarubuni wanafunzi wa kike. Kwa mwali kuliwe na kwa somo kuliwe. Hakuwezi kuliwa upande mmoja. Au sio jamani? Kama kuna mmoja wapo ambaye kwenye kikundi chetu ana tabia hizo, tunao wajibu wa kumkemea. Kwa sababu tunavyoongelea hivi hatujasema bodaboda wote, anaweza akawa mmoja tu. Kama vile ambavyo askari mmoja anaweza akachafua taswira nzima ya jeshi la polisi. Ama sio? Na sisi wenyewe pia tujiepushe na vitendo hivyo, lakini pia tuwe mstari wa mbele katika kuwakemea wale ambao wanafanya vitendo hivyo. Ninajua kuna changamoto nyingine niliwaambia kwamba nyie hamkopeshi huduma. Ninajua majaribu mnayopata kwa kazi zenu, hata vile mnavyowekewa chaji ninajua. Alafu Ukimfikisha wewe ndio unatoa hela badala ya kupokea nauli. Tujiepushe na hiyo mitego. Tujiepushe na mitego, tukumbuke familia zetu, tuogope maradhi pia. Ama sio jamani? Maana vinginevyo kazi itakuwa ngumu. Hii kazi ukiwa unafanya mafuta tunanunulia nini sasa? Maana wako wanakaa vibaya kwa kweli. Yaani wewe ndio wakushikwa tumboni, wewe ndio wakushikwa mabegani. Kiti kikubwa kabisa kote huko nyuma kimeachwa, unazidi kusogelea tenki na anazidi kusogea. Kwa hiyo tujihadhari na hilo pia. Hii si kazi ya mchezo. Tuna familia, tuna wadogo zetu, tuna wazazi wetu. Lazima abiria wetu pia watuheshimu. Sisi tunaamka asubuhi kuja kazini, hatuji kuja kufanya mapenzi, ama sio jamani? Kwa hiyo na hili pia na nyie muendelee kupeana semina, muendelee kuhamasishana kwamba hii ni kazi yenye heshima, na mtu asije akawaambia hii kazi ni ya laana. Ana laana yeye na kazi yake. Hata ungekuwa na gari kama sisi wengine huko Dar es Salaam wanataka kufika mahali haraka, hata kama una V8 unapitaje kwenye zile foleni? Mimi nimeshakutana na mtu ambaye ni bilionea, namuona anapita katikati ya magari, anapenya na pikipiki, anakwenda Masaki, ametoka mjini, na namfahamu ni tajiri, ana visima vya mafuta karibu nchi nzima. Namwambia bwana, kuna nini? Anasema ah, bwana, mngefika saa ngapi? Oneni umuhimu mlionao, mnawabeba watu ambao wengine hamwafahamu, lakini kwa kweli nyie mna abiria wa aina zote. Kwa hiyo sio kazi ya kitoto, ni kazi ya kujivunia. Na hizi changamoto tutakaa. RPC bahati nzuri yuko hapa, tunaelewana vizuri, tutafanya operation kama mlivyopendekeza, tufanye operation za kisasa. RPC, pikipiki mtu akikimbia nayo ikapotea moja kwa moja, kuna shida gani? Maana mimi ninajua hakuna mtu atakayeendesha pikipiki mwaka mzima bila kusimama. Kama leo amefanya kosa, kuna siku ataingia petrol station, kuna siku atapaki sokoni, kuna siku atapaki hospitali, utampata tu, kuliko tukavunjana miguu au tukatumbukiziana fimbo kwenye spoke. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo mimi najua kamanda, kuna mmoja ameshasema hapa kwamba hata alisema pikipiki yake alipwe kwa sababu ya ukamataji mbaya. Tafuatilia hilo kupitia kwake, ataniambia imefikia wapi, tutashauriana nini cha kufanya. Lakini hiyo liwe fundisho kwamba yule ni mmoja ambaye analalamika pikipiki yake ilikatwa. Tusingependa kuona tena vyombo vyetu vinaharibiwa, ama sio jamani? Sisi tutaendelea kama bodaboda kuendelea kuzingatia sheria za usalama barabarani. Naamini hata nyie wenyewe pia mnaiona kero ilivyo na hatari iliyopo hata ya kupita barabara ambayo ni no entry. Ninaomba msijihusishe kwenye hilo jambo. Nyie mnafahamu ile klipu ambayo ilikuwa inaonekana tunakwenda kila upande, hatujui hata kwa kupita kushoto ndio wapi, kulia ndio wapi, ambavyo ilituchafua nchi nzima, ama sio jamani? Sisi lazima tuwe mstari wa mbele kufuata sheria. Tukifanya hivyo tutawasaidia hata polisi pia, tutawasaidia wake zetu, tutawasaidia abiria zetu, lakini pia tutamsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan kutokununua dawa nyingi kwa ajili ya matibabu. Hatutaki kusikia kuna wodi ya bodaboda, hatutaki. Tunakemea hilo pepo la wodi ya bodaboda, iwe ni wodi ya magonjwa mengine tu kama wengine. Kwa nini tutengewe wodi kama tunaweza tukakwepa ajali kwa kuzingatia sheria ambazo zilizo nyingi tunazijua? Nimepata taarifa kutoka kwa mkuu wa chuo cha VETA, anafurahishwa sana na mwitikio wenu. Ameniambia amepokea simu nyingi sana na kutoa maelekezo. Wako ambao ameongelea habari ya fomu. Fomu, Mheshimiwa DC, fomu kweli ni issue, kwa sababu rimu moja ya karatasi ina karatasi 500. Rimu moja ni shilingi 20,000. Yaani hata kama wangetokea watu 500 hapa wanataka fomu moja, kama ni karatasi moja, mbona hata ofisi zetu zinaweza zikachapa? Waambieni hao viongozi wenu kama changamoto ni shilingi 2,000 ya kwenda stationery, semeni serikali isaidie, au sio?
Kwa sababu kwanza nafahamu tabia yenu. Yaani nyie kukaa muda mrefu namna hii mnaangalia yule wa stationary mara mtandao sijui unafanyaje na nini huku nafikiri je. Kumbe ungeweza kufika mahali kwenye kijiwe pale pale ukachukua fomu yako wakati unasubiria abiria ukajaza jaza ukapeleka VETA wakakuenroll kwenye program zao, au sio? Lazima turahisishe hilo kupitia kwa viongozi wenu. RPC, kama huna printer pale ofisi zangu ziko nyingi. Kama hauna karatasi, mimi RC karatasi rimu 2 au 3, mbona nina uwezo nao kabisa. Maana wala si unashindwa kununua karatasi rimu 3 kwa ajili ya kuwasaidia watu kupata fomu. Mheshimiwa Rais, hata rimu 10. Mmesikia alivyosema? Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kusumbukia hizo. Waambieni viongozi wenu wafuatilie. Tutatoa rimu, tutampa mkuu wa wilaya, hata kama ni kumnunulia na wino wa kuweka kwenye printer au kwenye kompyuta, atawachapia wale viongozi wenu waende wakazichukua hizo fomu. Si lazima uwe ni uongozi ule wa mkoa. Mimi mmeniambia mna viongozi wenu hata kwenye vilinge vile. Wekeni tu utaratibu mzuri, kwa sababu ofisi ya Mheshimiwa DC ina shughuli nyingi. Mkituma mwakilishi mmoja akawa anajulikana kwa vijue 1 2 3, anakuja anachukua. Mtaenea wote tu. Hatuna shida. Haya, tulipokea pia ombi la eneo la kujenga ofisi ya bodaboda. Kaimu mkurugenzi, wewe ndio mwenye ardhi bwana, mimi sina ardhi. Wanaomba sehemu ya kujenga ofisi ya bodaboda kwa sababu wanajua wamachinga walipewa ofisi, ingawa nayo pia na changamoto zake, na wao pia wangependa kupata ofisi ya kwao, ili kama wana changamoto wajue mahali pa kupeleka changamoto zao, hawawezi kupeleka kila ofisi. Kwa hiyo hiyo itawasaidia wao kwa ajili ya kujiorganize na kujua focal point ya wao kupeleka changamoto walizo nazo na kupata majibu kama wamepeleka pale, kuliko kwenda ofisi mbalimbali. Ama sio jamani? Sasa la mwisho linahusu Anodi. Jamani, naomba nitoe maelekezo yafuatayo. Sisi wote tunahitaji number plate za magari, za pikipiki na mitambo. Sawa sawa. Anodi ni wakala wa Masasi Signs. Masasi Signs ni kampuni kongwe Tanzania, ni kampuni yenye heshima na ambayo imefanya kazi za kutukuka katika swala la namba, lakini pia katika construction. Kuna kampuni pia ya ujenzi za miaka hiyo Masasi. Kilichonishangaza, nilikuwa namuuliza DC, hivi kusajili pikipiki unataka uende mtaani unaanza kutafuta pikipiki ya kuisajili? Hilo ndio swali langu kubwa hilo. Mimi sina ugomvi na Arnold kufanya kazi Masasi, mi kazi yangu ninayo. Ila ugomvi wangu ni kule kufanya doria ya kwenda kutafuta pikipiki ya kusajili. Hivi kwa mfano jamani, kama Arnold angekuwa na ofisi yake imeandikwa pale Masasi Signs, tunatengeneza namba za magari na pikipiki, halafu mtu mwenye shida yake si anakwenda na kadi yake, anaingia ofisini, anapewa na kikombe cha maji ya kunywa, kwa sababu ni mteja huyo. Anaambiwa bwana, plate number hapa shilingi 40,000. Anatoa, anaambiwa bwana, kesho kutwa njoo uchukue, nitakuwa nimesha print au kesho. Si ndio tumeshamalizana? Huko mtaani tunatafutiana nini?
Sasa sisi sio waajiri wa Arnold, lakini ninaungana na Mheshimiwa DC. Mimi siwezi kumfukuza Arnold Kigoma. Nataka Arnold asionekane akifanya kazi yoyote barabarani na polisi. Niwaombe kitu kimoja, maana hili nisingelisema hili ningeonekana mimi napata mgao wa Arnold. Arnold akakae ofisini kwake, tukiwa na shida ya namba tutamfuata, ama sio jamani? Wasafirishaji oye! Kigoma oye! Dr. Samia oye! Sasa jamani, umefika muda tukale vichwa vya mwisho, au mnasemaje? Bado niwahakikishie tu, mimi naomba niwape ahadi ya kweli, na mimi huwa sipendi vitu vya uongo uongo. Niko na nyinyi, endeleeni kunisaidia, endeleeni kunisaidia kwa kuzingatia sheria, lakini msifiche mnapoonewa. Siwezi kuruhusu kundi kubwa la muhimu linalogusa maisha ya watu wa chini kama hili litoweke nikiwepo. Kikubwa na nyie pia, kama nilivyosema, tuendelee kuzingatia sheria, kwa sababu nchi bila ya sheria haiwezi kwenda, na sheria hizi wakati mwingine zinatusaidia sisi wenyewe, lakini ni lazima tuheshimiwe kama ambavyo na sisi tumeendelea kuwaheshimu watu wengine ambao wanashiriki kwenye uzalishaji au huduma, au sio ndugu zangu? Mimi baada ya kusema haya sasa naomba mniruhusu. Ngoja ngoja, haina neno.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, si kwa umuhimu lakini ni kadri Allah atakavyokujalia. Tarehe 9 vijana wenzangu walikamatwa na walichapwa sana, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mimi binafsi siwezi kusema kwamba ni kiongozi wa kuwahamasisha wakakonkwe, yani wafanye madhila katika mji wetu, lakini hizi kelele zilizopo hapa wananung'unika kuona baadhi ya wenzao wako ndani na vyombo vyao. Wanakuomba kwa heshima na taadhima, wewe ndio kiongozi wa mkoa na una kamati yako ya ulinzi na usalama. Sisi tunaomba radhi, tumekosa, tuliwapa tafrani polisi wakaingia mpaka mtaani, lakini nakiri kwamba hatutorudia. Tunaomba tusaidiwe, vijana wenzetu tushiriki nao, wana mikataba. Mheshimiwa Mkuu.
Nimelisikia, nilikuwa namuita kamanda hapa, ngoja tutakaa naye tukalifanyie kazi. Tumelibeba kwa uzito kabisa. Sawa sawa jamani. Tunaenda kulifanyia kazi kuhusu wenzetu ambao tuliingia kwenye kashikashi na polisi. Najua sio mahakamani, lakini bado hawako magereza, au sio? Tutaenda kulifanyia kazi tujue hatua iliyofikia na tuone kama kuna mahali tunaweza tukapeleka mkono pale Ili tumalize hili jambo tuanze moja, au sio?